Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji kokote uliko, na tumai u mzima na buheri wa afya sawia na hapa, zikiwa zimetimia saa 7 za mchana saa za Afrika Mashariki. Kumbuka kuwa ni tarehe 10 mwezi Agosti mwaka wa 2026. Nafahamika kama Juma Ng'etich. Tunang'onanga taarifa ambapo viongozi wanaunga mkono serikali wamekutana jimboni Naivasha kwa majadiliano kuhusu ushirikiano wa chama cha ODM na Kenya Kwanza. Mkutano huo unajiri wakati ambapo viongozi wa vyama hivyo wakiweka msukumo wa kushirikiana kisiasa.
In the next 5 years and into the future. So this meeting, and I'm a very proud person. Yes. Because it is very rare to be a leader of a team as big, as committed as the one we have in this room today. Listen, guys. The other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. Yeah? So, as we meet here today, the future of our nation is the subject of our conversation. We did gather the courage to implement the plan upon which we were elected, and subsequently we joined together as a broad-based family. It was not difficult for John Mbadi here when he went to Treasury. It was not difficult for him to understand and to explain what we were doing.
Kwingineko ni kuwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imeweka kikomo cha matumizi ya pesa katika kampeni za uchaguzi wa mwaka 2027, huku mgombea wa urais akiruhusiwa kutumia hadi shilingi bilioni 6.1, hatua inayolenga kudhibiti matumizi ya fedha katika kampeni na kuweka uwanja wa ushindani wa haki kwa wagombea. Kwingineko ni kuwa naibu wa rais Kithure Kindiki amemkashifu kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kwa kile alichoeleza ni siasa za mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya. Kindiki pia amewataka wananchi kuwa makini na viongozi wenye nia ya utengano na siasa za mgawanyiko humu nchini.
Na hata kama tuko na tofauti kidogo kidogo ya hapa nyumbani, tusitumie hiyo nafasi kuvuruga amani ya jamii na amani ya taifa, kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi na ni ya muda. Mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja tukiwa kitu kimoja. We can also not allow the unity of our community, the unity of our region to be undermined. We will pay whatever price we need to pay to make sure that the community and the nation remains united.
Kwa hivyo mimi nataka kurai viongozi wetu, haswa wale wanatoka eneo hii, tukiongea tuchunge maneno yetu, tukumbuke tuko na wananchi more than 4 million Kenyans wa jamii yetu wako kwa diaspora. Tusiweze kutenganisha ama kuweka hii jamii yetu ipigane baina sisi kwa wenyewe.
Sisi hatuta divide mlima, mlima ni moja. Hii siasa ya kusema sijui lazima muende upande huu na msipoenda mtafanywa hivi, ngojee 2027. Wale ambao watakuja wote muangalie.
Ndio hii nchi ibarikiwe, lazima kanisa na serikali watembee hatua kwa hatua, sababu hii hospitali huhudumia wale wananchi wako hapa, ama ni wananchi tofauti.
Tukifululiza mbele ni kuwa wazee ambao pia waliwahi kuwa madiwani wa wadi, yani councillors, kutoka Mlima Elgon kaunti ya Trans Nzoia wakiongozwa na Pius Mzee Arap Kauka wamejitokeza waziwazi na kukashifu kitendo cha ukatili na unyama baada ya mwenzao Nathan Wasama kuuliwa kwa hali ya kutatanisha na majambazi ambao bado hawajapatikana. Hata hivyo, wamemtaka waziri wa masuala ya ndani na usalama Kipchumba Murkomen pamoja na idara ya upelelezi na makosa ya jinai DCI kuingilia kati ili kufanikisha uchunguzi wa kuuawa kwake.
Akizungumza mjini Kitale, Pius Mzee Arap Kauka ameshutumu kitendo hicho ambacho mmoja wao aliuawa eneo la Mlima Elgon, akiwaomba wakazi wa eneo hilo kutulia na kuimarisha amani na kuacha mkondo wa sheria kuchukua hatua yake.
Sisi councillors wa Trans Nzoia County tumekuja hapa kushutumu vikali sana kwa mmoja wetu ambaye aliuawa, Nathan Wasama, ambaye alikuwa councillor kule Mount Elgon Jessica Ward, ambaye aliuawa na majambazi juzi, ndio jana. Tunataka kumwambia waziri wa Interior Murkomen ahakikishe kwamba hawa watu wameshikwa na wamepelekwa kotini. Na pia nataka kuchukua fursa hii kuomba wananchi wakaaji wa Mount Elgon na hata Trans Nzoia watulie wakati huu mgumu ambao serikali inaendelea na uchunguzi, na DCI wa Bungoma amechukua hili jukumu.
Kwa upande mwingine, Titus ni aliyekuwa diwani wa wadi almaarufu kansla amesikitishwa na kisa hiki akiitaka idara ya upelelezi kuingilia kati. Vilevile Kisero Patrick na aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia amemtaka waziri wa masuala ya ndani mwa nchi Kipchumba Murkomen kusaidia pakubwa ili waliohusika wachukulie hatua za kisheria.
Nasikitika sana kwa kifo cha mwenzangu Nathan Wasama ambaye alikuwa diwani wa zamani Mlima Elgon. Mimi nataka niungane na wenzangu kusema kama kweli sheria iko ya Kenya, sheria ichukue mkondo wake. Wasama juzi alitangaza ya kwamba anataka kusimama umbunge Mount Elgon. Hiyo isiwe ni kisingizio ya yeye kuuawa. Isiwe kisingizio kabisa ya yeye kuuawa. Na kama kuna political implication ijulikane. Yeah, ijulikane.
Langu tu kwa hii kifo ya ndugu yangu Wasama ni kwamba nauliza waziri Bwana Murkomen na DCI ya kwamba wafanye uchunguzi ya kutosha nao watu waweze kushikwa, kwa sababu huyu Wasama mimi nimemjua, pia mimi nilianza na yeye siasa 1998. Nataka kujua ni nani ambaye amemuua. Is it mjambazi? Is it ni nani? Ijulikane kabisa ili watu wote waweze kulala, kwa sababu tusipofanya hivi wengine wataua wengine wiki kesho. Hata sasa sisi wenye tumefanya kazi ya siasa tuko kwa hatari.
Hali kadhalika aliyekuwa diwani wa eneo la Manjalala eneo bunge la Kwanza ameomba serikali ya Rais William Ruto kuingilia kati na kujali maslahi yao. Wakati huo huo, Mary Cheruto pia naye ameshutumu kitendo hicho huku akiwataka wabunge kuwaingiza waliokuwa madiwani almaarufu councillors katika bajeti ili wapate pesa za matumizi madogo madogo.
Watu tuko macouncillors, tuko na shida mingi, ugonjwa. Wazee wengi wameenda kwa sababu ya ugonjwa, hakuna matibabu yote tunapewa au usaidizi wote kifedha. Kwa hiyo naomba serikali ya Mheshimiwa Ruto, sisi tunakupenda wewe, pahali popote tunaimba wimbo yako, tufikirie sisi wazee ambao walikuwa macouncillors.
Tunajivunia demokrasia yenye wakongwe walipigania, ati kwa hii hali mtu anaweza wawa kwa sababu pengine amedeclare interest ya kusimama kiti fulani. It is very unfortunate na I condemn it the highest order.
Kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Mswahili Ishmael.
Kwingineko ni kuwa wakazi wa Nyanchwa wamepatiwa huduma za matibabu bure katika zoezi linalolenga kuwasaidia wananchi kupata huduma za afya kwa urahisi. Wananchi walipata fursa ya kupimwa na kupatiwa huduma mbalimbali za matibabu eneo hilo.
Our promise is that through the government scheme, that is SHA, and we are so happy that we had a few issues here and there, but the government graciously agreed to reinstate us back. So we are going to take up those cases now under the new arrangement with the government and continue supporting them. And we are even appealing to the general public, those who have orthopedic issues, we have local doctors. That's why together with the Mairura Foundation, we were able to see more than 2,500 patients in terms of screening.
We also encourage our people to register in SHA. The number we have for Kisii County registered for SHA is about 465,000 residents of Kisii County registered, just short of 500,000. And as you know, SHA is actually a universal healthcare intervention intended to help all Kenyans access basic healthcare.
Advanced technology is really designed for the benefit of others. I think we're seeing AI as just a global impact, not just in medicine, but across different fields. In my life of orthopedics, I've certainly seen in my office where I'm able to talk into a microphone like this and it spits out notes that we ordinarily in the old days we'd be able to write with pen and paper or type on a computer. I think it's something we have to embrace, something we have to be knowledgeable on, and definitely it's impacting and changing a lot of what we do, certainly in the aspects of medicine. Yeah. I have the fortune of being able to run this foundation that actually provides care to the underserved, and we have strategically chosen Kisii as one of those counties where we're able to do our work. So we're just grateful for that opportunity.
Sadakta mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo napata mapumziko mafupi, lakini nikirejea nitakuwa na mengi zaidi. Usibanduke.